Wewe, mambo mengine huwa magumu naye. Mambo mengine huwa magumu.
Yes.
Kuna story nilikusimulia. Remember that story I was telling you about? Kuhusu mtoto mvulana mdogo mwenye umri wa miaka 3 ambaye alimwambia mama yake kitu ambacho baba mzazi alikuwa anamfanyia. Hata mama, I think in her wildest dream,
I imagine.
I think in her wildest dream she never thought that baba anaweza mfanyia hivyo mtoto wake. Na sasa huyu ni mtoto wa miaka ngapi, Munai?
3.
Anadhulumiwa na babake mzazi.
Na mama ananyamaza tu pale.
Mama mtoto aliposema akapiga mtoto, usiseme hivyo tena.
We, nyamaza kabisa. Funga mdomo.
But because this is a child and what he is saying is true, akasema tena. Na akasema ngapi tena, ndugu yangu?
Yes.
So visa kama hivi vimetokea ambapo unapata kwamba mama anajua vizuri kama kwamba maybe baba Munai anamdhulumu mtoto wake kimapenzi na ananyamazia. And you know these are scars that huwa haziponi, they never heal.
Utashinda nayo milele.
Why do women do that?
Utapata wengine tena sijui kama ni akili ndogo. Sababu kitu kama ile tena ni mtoto tena anadhulumiwa, wewe kama mzazi uko pale umekaa tu ati unajua tena wengi wao husemanga ati hataki sijui kuluzu bwana yake.
They've even, Kuna wanawake hata wameenda to the extent, Munai, amechukua mtoto wake ameficha ushago juu ameambiwa huyu ni mimi ama ni mtoto.
Hataki sijui aibu.
I'm not lying to you, and God is my witness, and God, thank you. If I have to choose between a child and a man, I'm sorry.
Yes.
I will choose my child.
Of course Tina, pale unajua pia
I will choose my child because this is, I will choose my child.
Kuna mwingine tena anaonanga yeye, oh, yeye hawezi kaa bila bwana, sijui oh, mtoto mambo ikijulikana atapoteza bwana.
I will choose my child, Munai. Uchukue mtoto umeenda ukaficha kwa mama yako huko, anateseka. Anajuanga mamangu anaishi wapi? Hapo Uthiru, Nairobi.
Sababu ya bwana.
Kwa sababu bwana alimwambia uchague mambo ni mbili. Either ni mimi ama huyu mtoto.
Alafu nachagua hapo. Unajua tena kuna wengine sijui kama ni kila mtu ako hivyo. Kuna mwingine anaonanga ati oh, unajua kukaa bila bwana ni aibu. Na mtoto wake tena amedhulumiwa mpaka mtoto amesema kila kitu amekuambia wewe kama mama, lakini mama unaambia mtoto nyamaza, nyamaza.
But kama hiyo story No, but kama hiyo story umesikia kuna yeye huyu mvulana mwenye umri wa miaka 3, even you tuseme huyo ni relative yako hakika, umesikia story kama, what would you do as a man?
You take action.
Si utachukua panga hata wewe? Hebu tupe ujumbe kwa 22106 ama kwa Twitter at Radio Citizen FM. Tupigie simu kwa 0722 200 730 ama 0733 330015. Kama wanawake, wewe ndio ni mke, ndio unampenda sana mume wako, uje umesikia amemdhulumu mtoto wako kimapenzi, amemfanyia unyama.
Wachana naye kabisa. Huyo sio bwana, huyo ni sheitani.
Kwanza unapata nao huyu hata alienda akamharibu mtoto wa miaka 3, a 3 year old, anamfanyia vitu hata hatuwezi taja kwa redio.
Na unapata mama amenyamaza.
Mama anamnyamazisha mtoto,
Amenyamaza, yani kila mtoto asijui maneno.
mtoto anasema tena na tena, good Lord, aibu.
Ati italeta aibu kwa familia. Aibu gani?
Ni wakati wa swala kuu.